Kuja kujumuika pamoja na mayatima. Suleiman, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Shukran, Alhamdulillah, nimefika.
mji kasoro bahari. Unajihisi vipi kwanza kufika Morogoro, lakini pia kufika katika tafrija hii ya mayatima?
Wallahi nasikia raha sana kujumuika na wenzangu pamoja katika tafrija hii ya mayatima. Nimshukuru Mungu pia kwa kuniwezesha kufikia hapa, maana wapo wenzetu wanatamani kufikia hapa kuendea majambo haya na hususan kuungana na wenzao, kushirikiana na wenzao. Alhamdulillah, nimefurahi sana kufika katika mji na kushirikiana na wenzangu katika tafrija hii ya mayatima.
Ulipopata taarifa kutoka kwa Abdul Hamid Fanani kwa bwana, mimi nina jambo hili na hili la hili la kuja kuwafariji mayatima, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako?
Wallahi niseme katika miongoni mwa watu ambao walipata taarifa mapema kutoka kwa Abdul Fannani, mimi ni mmoja wapo. Nikimnukuu yeye akiniambia, Suleiman, katika watu wa awali kuwaambia jambo hili au kuwafikisha jambo hili, wewe ni miongoni mwa watu wa mwanzoni. Lakini hapa kati kibinadamu na yeye pia alikuwa na mambo mengi. Wallahi kiukweli sikuwepo, nilikuwa Zanzibar. Baada ya kuona matangazo tafrija ya mayatima, kuwafariji mayatima, kuwaenzi mayatima, nilistuka nikasema, maana mpaka jambo linakaribia Abduli hakuniambia. Lakini nikaja nikajiongea nikasema binadamu atakuwa ameghafilika na jambo ni kubwa, basi kabidi mimi nimtafute kumuuliza, bwana, ile jambo serious ni siku fulani? Akaniambia ndio serious siku fulani. Wallahi nikwambie ukweli, mpaka Abdu nampigia simu sina hata nauli, lakini nilisema Abduli ni wangu na ni mtu ambaye anajitoa kwa watu, mashallah, nitafanya juu chini safari niende. Nadhani walio wengi wameshuhudia safari yangu nilivyokuja. Nimejali kufika kwangu, sikujali nitapata nini, nitakaa wapi, nitafikia wapi. Nilichojali ni thamani na yeye kujitoa na kushirikiana naye ndugu yangu katika jambo hili.
Wewe ni msanii, lakini Abdul Hamid pia ni msanii ambaye hamna maisha yale labda yenye uwezo mkubwa sana. Kwanza kwa kile alichokifanya Abdul Hamid kwako kimekufunza nini?
Wallahi nimejifunza jitoe kwa watu, ishi vizuri na watu, basi na wewe utakirimiwa vizuri na watu na watu watapata kuishi vizuri na wewe. Nimejifunza kitu hicho kwa Abduli. Yeye ni mtu ambaye anajitoa sana kwa watu na hajisikii, mashallah, hajisikii Abduli. Na hata wewe ni shahidi pia kwa hilo. Ndugu yetu anashirikiana vizuri na watu na anajumuika pamoja na ni mpenzi wa watu kwa mantiki hiyo. Ina maana na mimi imenisukuma, imenipa motisha ya kuja huku kwa sababu yeye anajitoa kwa watu na sisi hata tujitoe kwa ajili yake.
Okay.
Ndio.
Kwa watu ambao labda hawaoni umuhimu wa mayatima au labda kuwasaidia mayatima, una neno gani la kuambia?
Wallahi niseme jamani, tujitokeze na tusibeze. Kuwaenzi au kuwafariji mayatima ni katika miongoni mwa mambo makubwa ya thawabu kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Ni jambo kubwa. Mayatima ni watu kama sisi, mayatima ni watu ambao wanataka, wanastahili haki zote kama tunazopata sisi wengine ambao Allah bado hajatupeleka katika mitihani hiyo ya uyatima. Tushirikiane na tusiwapuuze watu ambao wanaenzi na kuwashughulikia mayatima, tuwathamini kwa hali na mali, wanafanya jambo kubwa na tushirikiane nao kwa pamoja, kwa sababu hili ni jambo kubwa. Niseme Alhamdulillah, shukrani nawe pia.
Nikushukuru sana.